Mimi kujaliwa kuwepo hapa na sisi sote kuwepo hapa, alhamdulillah. Na hapo hapo nitumie nafasi hii kukupeni salamu zake za dhati. Amenituma special, amenipa hii taarifa hii sasa hivi saa 7 kwamba nimealikwa kule, lakini sitowahi, naondoka sasa hivi, niko airport, naomba uniwakilishe. Kwa hiyo alitaka sana awepo hapa ili aje mwenyewe ashuhudie lile aliloliagiza au alilopendekeza kwamba leo ndo linatekelezwa, ndo limefikia ukomo wake wa matayarisho, ndo linafunguliwa rasmi. Kwa hiyo salamu zenu nyingi sana kutoka kwake, na nyinyi nitamfikishia pia salamu zenu ambazo mwalimu mkuu hapa amezitoa kwa niaba yake. Anafanyiwa kazi na anafikia kikomo chake leo. Ni juhudi kwa sababu muda mfupi sana kutoka Februari mpaka leo Mei, kwamba zimeshafanyika juhudi mbalimbali kuwaenroll watoto na kutayarisha mazingira, na kwamba leo kuna rasmi kinafunguliwa. Tayari wameshaanza inaonekana masomo kwamba leo tunafungua rasmi. Kwa hiyo ni juhudi kubwa sana, ni uongozi sana uongozi wa skuli kwa juhudi zao hizo, kwa sababu kila kitu tunapoamini katika sekta ya elimu na katika kila pahali, lakini tunapozungumzia sekta ya elimu, uongozi wa skuli ndio unaoleta change, kwa sababu uongozi wa skuli, uongozi wa hii sekta ya elimu, ya sekta ya education institution hii ndio utakaopelekea kuwafanya wanafunzi wajifunze inavyotakiwa, ndio utakaopelekea kuwafanya walimu wafanye wajibu wao, watekeleze wajibu wao wa kuwafundisha wanafunzi inavyotakiwa, na ndio utakaopelekea masuala yote ambayo kama institution hii yanatarajiwa yajitokeze hapa katika skuli. Kwa hiyo ni juhudi za uongozi huu wa skuli ambao zinastahili kupongezwa kutokana na kufanikisha yale ambayo yamependekezwa na yale ambayo yanatarajiwa. Jengine ni mpongeze kamati ya wazee. Naamini si uongozi tu pekee, kwa sababu uongozi unahusika na unahusiana pia na kamati ya wazee hapa. Naamini imefanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba inashirikiana na uongozi wa skuli kuhakikisha kwamba maagizo haya ya Mheshimiwa Naibu Waziri yanafikia kikomo chake, yanatekelezwa kama ambavyo ameamrisha. Kwa hiyo hongereni sana wazee wetu, na naamini imani yenu katika skuli hii na hamu yenu kuona maendeleo ya skuli hii ni makubwa, na ndio maana mmefanikisha kwa pamoja na uongozi wa skuli kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Baada ya hayo, nitoe nasaha zangu chache kwa walimu na wanafunzi. Kwa walimu na wanafunzi. Nianze na wanafunzi. Juhudi hizi zinazofanywa ni kwa ajili yenu kwanza, kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya nyinyi kwanza, kwa sababu yote haya yanayofanyika ni kwa ajili ya kurahisishia nyinyi katika namna bora ya kujifunza, kwamba mnapata mazingira mazuri ya kujifunza, mazingira ambayo yapo karibu yenu, mazingira ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameona kwamba kuna juhudi kubwa zinafanywa katika kidato hichi mpaka cha 4, na kwamba kuna impact kubwa, matokeo ya kidato cha 4 yanaonekana, ndio mpaka yakampelekea Mheshimiwa Naibu Waziri kupendekeza kwamba kuwe na darasa la kidato cha 5. Kwa hiyo juhudi hizi au mawazo haya na hizi juhudi zinazofanywa na skuli ni kwa ajili ya kwanza, ni kwa ajili ya wanafunzi, kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwepo katika kituo ambacho kina ubora katika masuala ya elimu. Kutokana na juhudi zilizopo form 4, ni matarajio ya wizara kwamba juhudi hizi pia zitaonekana katika kidato cha 6, na ndio maana mheshimiwa akapendekeza hiyo kwenye kidato cha 5, ili yale matokeo mazuri ambayo yanapatikana katika kidato cha 4 pia tuyapate katika kidato cha 6. Kwa hiyo nikutakeni sana, nikunasihini sana, mshirikiane na walimu wenu katika kuongeza juhudi. Mkuu wa skuli hapa amezungumzia kwamba wengine ni wenyeji waliokuwepo hapa hapa katika tangu wameanza kidato cha kwanza, wanaelewa mazingira ya skuli, wanaelewa jitihada za skuli, wanaelewa sheria na kanuni za skuli. Kwa hiyo ni kukubaliana na mazingira hayo, ni kukubaliana na nidhamu ambazo zinapendekezwa katika skuli au zinahimizwa katika skuli, na kuwa katika ile speed ambayo skuli inaitaka kimasomo, ili lile lengo la kuanzisha kidato cha 5 liweze kufikiwa. Kwa hiyo mjitahidi sana, mkifanikiwa nyinyi kwanza, mnafanikiwa nyinyi katika maisha yenu, kwa sababu siku zote hamtokuwa watoto. Family zenu mtakuwa na baba, mtakuwa na mama, mna familia zenu. Kwa hiyo kusoma kwenu, jitihada zenu hapa baadaye ni manufaa yenu wenyewe kwanza binafsi.
Kama mtakapokuwa baadaye wakuu wa familia, kama ambavyo tuko sasa hivi sisi watu wazima. Baadaye nyinyi ndio mnachukua nafasi zenu. Kwa hiyo mchukue nafasi zetu mkiwa mmeelimika, na elimu hiyo mtaipata katika jitihada zenu ambazo mtazifanya hapa mkiwa katika masomo. Pili, jitihada zenu hizo ni katika matarajio ya taifa hili, kwa sababu juhudi zote zinazofanywa katika Wizara ya Elimu, katika sekta ya education, juhudi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais na serikali ya kwa ujumla katika sekta ya elimu ni kuona kwamba tunapata vijana ambao watasaidia katika maendeleo ya taifa hili. Ni kwamba yote ambayo yanapangwa katika kuimprove sekta mbalimbali ambazo tunazitegemea katika taifa hili, ikiwa ni katika sekta ya elimu, ikiwa ni katika sekta ya afya, ikiwa ni katika sekta ya majenzi, ikiwa ni katika sekta ya utawala bora, katika sekta zote ambazo zitapelekea kuwa na nchi iliyo bora, kuwa na nchi iliyo imara, sekta hizo zinahitaji wataalamu. Mipango yote hiyo inayopangwa inahitaji kutekelezwa na wataalamu. Kwa hiyo nyinyi mtakapoelimika hapa, pamoja na kwamba mtajinufaisha wenyewe kwa maisha yenu ya baadaye, pia mtakuwa ni chachu au ni chanzo au ni sababu ya kuliendeleza taifa lenu katika mipango yake ambayo inapangwa. Kwa hiyo mjitahidi kusoma katika masomo yenu kwa kuelewa kwamba nyinyi ndio matarajio ya taifa hili, ya kwamba taifa linakuangalieni nyinyi, kwamba tunapanga mipango hii, tunategemea kwamba kuna vijana hao wanasoma masomo haya ya science, kuna vijana wanasoma haya masomo haya ya lugha. Kwa hiyo tunapanga mipango hii, maanake tayari kuna nguvu kazi ambazo tunazitayarisha, kuna wataalamu ambao wanatayarishwa, wataalamu wa karibuni, sio wa baadaye sana, karibuni tu form 5, form 6, kesho kutwa mnamaliza, maanake mnaweza kuwa mnatumika kwa ajili ya kuliendeleza taifa hili. Kwa hiyo nikusisitizeni sana kuweka juhudi kubwa sana ambazo zinafanywa na walimu wenu, kuzithamini juhudi hizo zinazofanywa na serikali, kuzithamini juhudi hizo katika kujiimarisha wenyewe kwa ajili ya manufaa yenu wenyewe na pia kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu nyinyi ndio tegemeo. Sura tu ya kuingia, ni mara ya kwanza kuingia katika skuli hii, lakini kwa sura ya kuingia tu hapa nasikia huko nje kwa kiwango cha nidhamu ambacho kipo katika skuli hii, nimekiona kwa macho tu, inaonekana wazi kwamba kuna nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo nipongezeni sana uongozi wa skuli na JKU kwa ujumla kwa kuwafanya vijana wetu hawa kuwa na nidhamu. Kwa kweli kila atakayeona vijana hawa anatamani kwamba mtoto wake awepo katika mazingira haya. Sijui kitu gani kinafanyika huko ndani mpaka kuwafanya wanafunzi wakawa na nidhamu katika kiwango ya hicho, wenyewe wanaelewa. Lakini kwa ufupi, juhudi zote zinazofanyika zinasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wataalamu bila ya kuwa na nidhamu hawana faida yoyote, kwa sababu utaalamu wote utakaokuwa nao, ukiajiriwa wewe ni mwalimu, ni daktari, ukiwa ni kiongozi pahali fulani, ukiwa wewe ni injinia, popote utakapokuwa, ikiwa huna nidhamu, manake utakuwa huleti faida. Ule utaalamu wako wote utakuwa juhudi za walimu, na wewe juhudi zako za kusoma zitakuwa zimepotea njiani. Kwa hiyo nidhamu ni kitu muhimu. Hii nidhamu inayojengwa hapa, baadaye maisha ya baadaye ndio mtayaona yako rahisi. Pengine sasa hivi mnaona kuna uzito fulani, lakini baadaye itakusaidieni vizuri sana, itakusaidieni kwa kiwango kikubwa sana katika kuishi katika jamii na kuwasaidia wengine huko mitaani. Wenyewe ni mashahidi, mnaona, na sio wenyewe, sote tunaiona jamii yetu ilivyoharibika. Kwa hiyo mkipata angalau kuna center ambayo tunategemea wanatoka vijana wataalamu na wenye nidhamu, wataalamu wenye nidhamu, itakuwa ni sababu ya kusaidia jamii yetu huko nje. Unakwenda kukabidhiwa pahali hospitali, unafanya kazi, unakuta wewe una nidhamu, lakini kuna wafanyakazi wengine wataalamu lakini hawana nidhamu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni sababu ya kubadilisha mazingira pale ya hospitali kutokana na ule uliojifunza huko skuli. Unakwenda kukabidhiwa uongozi, unakwenda katika organization ambayo hakuna nidhamu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni chachu ya kusababisha watu ile culture ya nidhamu, utamaduni wa nidhamu katika ile tamaduni ya taasisi ambayo wewe unakwenda. Kwa hiyo hii ni uwekezaji mkubwa sana kwa taifa. Wenyewe itakusaidieni katika familia zenu, nidhamu inakusaidieni katika familia zenu, mnapolea watoto wenu, mnapolea jamii, na pia itasaidia taifa, itakusaidieni na nyinyi katika utendaji kazi wenu mnapoajiriwa, Mnapokabidhiwa dhamana wakati mmeshakuwa katika dhamana. Kwa hiyo nipongeze tena tu skuli hizi na JKU kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wana nidhamu. Mimi nilikuwa nafikiria JKU, manake nikija hapa nitakuta mazingira niliyokuta kusema la ukweli sio niliyoyategemea. Ni kama nimekwenda pahali pengine kabisa ambapo nilitegemea nikute vijana wa aina hii, sikutegemea niwakute vijana wa aina hii katika mazingira haya. Kwa hiyo nikupongezeni sana, inahamasisha sana na ni njia ya kuitangaza hii skuli, ni njia ya kuitangaza hii skuli huko kwengine, kwa wazee, kwa jamii, kwamba hii skuli ya JKU inafundisha utaalamu, kuna utaalamu wanafundisha academics, na pia kuna nidhamu ni first priority kwa namna inavyowezekana. Kwa hiyo muzingatie hayo, mkiondoka hapa isiwe nidhamu iko skuli tu, ukitoka nje huko kujulikane kama nyinyi ni wanafunzi wa JKU, kwamba mnaitangaza hii skuli, nidhamu ienee mpaka mitaani ili muwe ni mabalozi kwa jamii. Hao wanafunzi tunaoona na mafanikio yaliyopo huku form 4 na vidato vingine, mpaka Mheshimiwa Naibu akawa na hamu kwa kwamba akaona kwamba kuna sababu ya kuanzisha kidato cha tano hapa ili tupate matokeo mazuri kidato cha sita. Yote haya ni jitihada za walimu. Walimu ndo wanaoingia madarasani, walimu ndo wanaofundisha. Mwanafunzi anaingia darasani kusoma, lakini mwalimu sasa ndo yeye ana transfer ile knowledge na skills kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo mpaka mwanafunzi akiweza kufanya vizuri katika mitihani yake, mpaka mwanafunzi akionekana kuwa na nidhamu, manake ni juhudi ambazo zinafanywa na walimu wetu. Tuwapigie makofi walimu wetu. Kwa hiyo walimu hongereni sana, kwa sababu nyie ndio change, ndio source hasa ya change katika aspect ya katika mfumo wa elimu. Research zinaonyesha siku zote nikisimama pahali na narudia, research zinaonyesha kwamba teachers make change. Maanake hata kama kuna challenge za aina gani katika mazingira ya kujifunza na kufundishia, hata kama kuna challenge za aina gani, madarasa mabovu, madarasa yanavuja, hakuna vifaa, ikiwa kuna walimu bora tutaona matokeo mazuri. Na kinyume chake, hata kama kuna infrastructure nzuri, madarasa mazuri, kuna vifaa, kuna kila aina ya support kwa ajili ya utaalamu, kwa ajili ya ufundishaji na kujifunza, ikiwa walimu sio, hatutaona yale ambayo yanatarajiwa. Kwa hiyo hapa ni juhudi kubwa za walimu, pamoja na kwamba anategemea hakuko simple kama hivi ambavyo ninaona kwamba kumetulia. Naamini kuna challenge mbalimbali, naamini kuna challenge mbalimbali katika kujifunza, lakini kwa juhudi za walimu ni kwamba tunapata mafanikio. Kwa hiyo pongezi sana kwa walimu. Pamoja na hayo nipongeze kwamba kuna mazingira mazuri ya skuli. Mazingira yetu ni mazuri ya skuli, kwa hiyo na maana yake ndio kwamba tunategemea impact itakuwa kubwa zaidi. Tuna walimu wazuri na mazingira mazuri na wanafunzi ambao wanatayarishwa kinidhamu. Kwa hiyo matarajio yetu ya wizara, Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya wizara, kwa kidato cha sita tutakuwa na outstanding performance hapa ya result katika kidato. Tuombe Allah atuwafikishe katika juhudi zetu hizo, kwa sababu ndio tunazo mategemeo naamini ya wanafunzi na ya walimu na uongozi hapa na matarajio ya wizara. Kwa hiyo hapa pamoja na juhudi zipo, ni kumwomba Allah tu atuwafikishe katika juhudi hizo. Amezungumzia hapa kidogo kuhusiana na mkuu wa skuli amezungumzia kuhusiana na suala la vifaa, vitabu na resource mbalimbali ambazo wizara inakuwa inatoa kwa skuli mbalimbali, na kwamba ameomba kwa wizara pia ione skuli ya JKU katika inapotoa misaada hiyo. Hili ni kuhakikishia kwamba halina tatizo, ni kuandika tu barua. Tunatoa hili ni kuandika tu barua, inakuja kwa katibu mkuu, baadaye inaelekezwa taasisi inayohusika kwamba ipeleke hivyo vifaa. Ni kwamba kuna utaratibu wanatayarisha tu wenye wao watu wa taasisi ya elimu ndio wanahusika na vifaa hivi na curriculum na masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo utaratibu uliokuwa ni kwamba mnahitajia vifaa hivyo, mnaandika barua kwa katibu mkuu, anampelekea mkurugenzi anayehusika wa taasisi ya elimu, na baadaye hatua zinafuata. Kwa hiyo hili halina tatizo lolote, ni kushirikiana tu na wizara. Na skuli zote zilizopo, skuli zote zilizopo ni skuli wizara ina dhamana nazo na ina haja nazo na inazithamini sawa sawa.
Hakuna kubagua kwamba hii ni skuli gani, hii ni skuli gani, hii ni skuli ya JKU, hii ni skuli ya raia, hii ni skuli ya binafsi, hii ni skuli ya serikali. Skuli zote zipo kwa ajili ya kutayarisha vijana wetu ambao ndio tegemeo la nchi hii, ndio tegemeo la jamii yote. Kwa hiyo skuli zote zina hadhi sawa sawa kwa serikali. Ni msaada tu ikiwa kuna taasisi ambazo zinasaidia kufanikisha kama hivi JKU imejitolea wao kuanzisha skuli na kuwafundisha wanafunzi, ni kwamba inatoa msaada kwa Wizara ya Elimu, inatoa msaada kwa serikali. Kwa hiyo msaada huu unathaminiwa sawa sawa na ule ambao ni sawa sawa na skuli zote ambazo zipo chini ya Wizara ya Elimu, na hii ipo chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo lolote ambalo mnahitajia lipo katika mamlaka ya Wizara ya Elimu, mnakuja katika ushauri, katika maelekezo, unakuja, milango ya wizara iko wazi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunatangaza rasmi, napenda kutangaza rasmi kwa niaba ya naibu waziri wa elimu kwamba leo tumefungua rasmi darasa hili la kidato cha tano katika skuli hii ya JKU. Asante.
Kwa niaba ya wanakamati wenzangu, tunashukuru sana kwa tukio hili la leo ambalo tumekuwa tukiliomba karibu miaka mitatu au minne iliyopita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Naibu Waziri kwa kulikubali mara hii kufanyika rasmi na kwamba leo tunaanza historia mpya ya skuli yetu. Kingine, kwa kuwa muda niliopewa mdogo, ni kwamba matokeo haya yamechangiwa sana na juhudi za walimu. Tuko pamoja na walimu kwa muda wote na tunathamini sana juhudi zao ambazo zimetushawishi sisi kuja kwa wakubwa kifua mbele kwamba form 5 tunaiweza. Kingine labda ni kwa wanafunzi wetu, kwa vijana wetu. Kilio chetu ambacho kimechukua miaka mitatu minne, si kwa sababu yetu sisi vizee, kesho kutwa tunaondoka, lakini kama alivyosema mgeni rasmi, haya yote ni kwa faida yenu, ni kwa faida ya taifa pia. Tunakutegemeeni nyinyi, kesho kutwa Mwenyezi Mungu akipenda, badala ya kuwepo Bi Mwanaidi, Bi Mwana naibu katibu mkuu hapa, inshallah atakuwepo mwingine miongoni mwenu.
Na Hamisi.
Baada ya kuwepo Afande Jabir hapa, kesho kutwa atakuwepo mwingine miongoni mwenu. Kwa hivyo tunakutegemeeni sana. Walimu tuna imani nao, walimu hatuna mashaka nao. Kwa hivyo tunakuombeni mjitahidi sana. Mliokuwepo tokea form 1 mnajua mazingira ya hapa, na wale waliokuja wapya mjitahidi kukopa nini wanachofanya walimu, nini wanachofanya wenzenu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatufikisha. Asanteni sana.